Dada una akili wewe, yaani umejibu majibu kwa hekima, umejibu majibu kwa busara. Mimi nilikuwa najuaga watu weupe hawana akili zaidi ya wazungu tu, kumbe watu weupe wana akili namna hiyo. Lo, shoga yangu hongera, umejibu vizuri. Haya, wewe ulishajuaga kwamba yule mtoto yake Nepi, ndio maana ukaamua umwachie. Ila vizuri, maana ulikuwa unatupa eka eka wa Mbeya, tulikuwa tunasubiri hiyo interview tujue kuna nini kinaendelea, tulijua tena tayari msharudiana, tujue tena nini, hatuelewi, tuko tunaona inachelewa, bora hata ilivyofika. Kwa hiyo umeamua umwachie, ndo vizuri, lakini kama umemwachia wenyewe kwanza wanafanana, bwana tena mfupi kama kikombe cha alkasusu, bibi tena anakwambia domo hilo hatari, huyo mtoto atakayezaliwa sio atakuwaje? Ila ndo vizuri hawa waache wahangaike wale, maana kule hamna hata ndoa sana sana, wachezeane tu waachane. Tupo hapa na tutaona, na tumesema mtaachana watu wa Ista, lazima mtaachana, wataachana tu wale. Kwa hiyo dada, umetuambia mwezi huu mwaka uishi unaolewa. Kumbuka umebaki miezi miwili dada, eh? Wa 11 na wa 12 mwaka umesema uishi utaolewa dada. Maneno umeyatupa hayo dada, eh? Ha, sipati picha humu, watu tutakuja kucheka humu na vigoma, tutakuja kucheka na chereko. So dada, ujifanye unaolewa, kumbe una maajabu yote, kumbe una ndoa dada, unataka kushindana. Ah, tutakucheka.